Katika ukurasa wetu wa mapenzi tulitoa kipindi ambacho kinasema jinsi ya kumkuna mwanaume wako kitandani au aina ya wanawake ambao wanapendwa katika swala la kufanya mapenzi. Sasa na leo tunapata muda katika ukurasa huu wa mapenzi kujua aina ya wanaume ambao wanawake wanawapenda sana kitandani, kwa sababu kwenye swala la kufanya mapenzi halijalishi kuwa ni mwanamke peke yake anatakiwa kujituma kwa mwanaume wake, bali hata wanaume pia ni watu ambao wanatakiwa kujituma kitandani. Sasa mwanaume naye anayependwa kwanza awe ni mwanaume ambaye ni msafi. Mwanaume msafi kwa maana gani? Unakuta kuna wanaume wengine ni wachafu kwa kweli, yani kiukweli ni wachafu, hasa wale ambao unakuta hauishi naye kwa pamoja, wale watu ambao kwenye mahusiano. Unakuta mwanaume sehemu zake za siri ni chafu, hasafishi. Unamkuta mwanaume ni mtu ambaye yani harufu inatoka katika sehemu zake za siri. Kwa nini? Kwa sababu sio mtu ambaye anazingatia muda wa kuoga, sio mtu ambaye anazingatia kupasafisha katika sehemu zake za siri. Sasa hii nayo ni kero kwa baadhi ya wanawake, kwa sababu kuna wanawake ambao wamekutana na wanaume ambao ni wachafu. Unakuta mwanaume anavaa boksa ambazo hazina hadhi, yani ndiyo una boksa mbili lakini boksa ziko katika hali ya uchafu. Mwanaume yuko radhi kuvaa boksa moja wiki nzima. Kwa hiyo nalo ni swala ambalo ni la uchafu, na wanawake huwa hawaenjoy sana kukutana na wanaume wa design hiyo katika swala la kufanya mapenzi. Mwanamke ni mtu ambaye ana kinyaa endapo akikutana na mwanaume ambaye ni mchafu. Kwa wakati mwingine anaweza akakudanganya, labda mkapanga meeting akaja alafu akakuta ni mtu ambaye mchafu, anasema mimi siwezi kufanya mapenzi na mwanaume wa design hii. Anachokifanya yeye ni anatafuta tatizo ili msiweze kukutana. Anaweza akajifanya amepigiwa simu kuwa anahitajika sehemu ama nyumbani wanamsubiria haraka aende. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ni mchafu. Sasa mwanamke huwa akikutana na mwanaume mchafu ni rahisi sana kubeba baadhi ya magonjwa na kuondoka nayo, ama anaweza kawa ni mtu ambaye atakukera kwa sababu hatokupa ushirikiano, hatojiachia vile ambavyo inahitajika. Kwa hiyo wanaume pia na nyinyi mnatakiwa kuwa wasafi ili wanawake zenu waweze kuvutiwa na nyinyi wanaume zenu. Aina nyingine ya wanaume ambao mwanamke yani anatamani kukutana naye katika swala la kufanya mapenzi ili aenjoy na ambao wanapendwa ni wanaume ambaye anajua kumkoleza mwanamke wake. Kuna wanaume ndio wana matatizo yao binafsi katika masuala ya afya, kuna tatizo la nguvu, lakini kuna wanaume wengine ni mwanaume ambaye ana nguvu, ana uume mzuri, lakini hajui namna ya kumkoleza mwanamke. Namna ya kumkoleza mwanamke sio kuingiza uume, kukojoa na kutoa, ni kujua sehemu ipi mwanamke ukimshika hata kabla ya kumuingizia uume anakuwa ni mwanamke ambaye anaridhika na anaenjoy. Hapa ndo utaweza kumuini mwanamke na atakupenda. Ila wengi katika ufahamu wao wanachokijua kwamba ni kuingiza uume na kutoa ndio sababu pekee ambayo itamfanya mwanamke akupende. Sio kweli. Mwanaume anapenda, mwanaume anatakiwa awe ni mtu ambaye anajua kumkoleza mwanamke, ajue sehemu gani mwanamke wangu nikimshika ana enjoy, maneno gani ambayo nikimwambia mwanamke wangu tukiwa tunafanya mapenzi mwanamke wangu atapagawa, ama kitu gani ambacho nikikifanya katika swala la mapenzi mwanamke wangu nitamteka akili. Ila wengine wanachokijua yeye ni kujiandaa kuingiza uume na kutoa. Hapana. Na ukiona una mwanamke lakini katika swala la kuonana na wewe anakupiga chenga, yani kila unachomwambia hivi yeye anakwambia vile, basi jua ni mwanamke ambaye haujui kumkoleza. Wengi wanaendaga kufanya mapenzi na wanaume lakini wanatoka wakiwa na hamu zao bado. Kwa nini? Kwa sababu unakutana na mwanaume ambaye hajui kukukoleza, hajui kitu gani ambacho unakitaka katika swala la kufanya mapenzi. Anachokijua yeye ni kukojoa, yeye amemaliza anaondoka. Sasa huu nao pia ni ubinafsi katika swala la kufanya mapenzi, na ndiyo kero ambayo wanawake wengi huwa hawaipendi. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda kufanya mapenzi, jukumu la mwanaume ni kumridhisha mwanamke wake, jukumu la mwanamke ni kumridhisha mwanaume wake. Sasa hapa tunaangalia jukumu la mwanaume. Jukumu la mwanaume hapa ni kuhakikisha mwanamke anamkoleza vizuri katika swala la kufanya mapenzi. Sasa kama ni mwanaume alafu ameshindwa kumkoleza mwanamke wake, basi mwanamke yuko tayari kutafuta wanaume wengine ambao wako tayari kumkoleza, na hii imeweza kuwakuta watu wengi sana ambao wako kwenye Unakuta mwanaume ambaye yuko ndani ya ndoa na mwanamke hajui jinsi gani ambavyo mwanamke anatakiwa kukolezwa. Anachokijua ni amekojoa yeye, amelizika yeye, shughuli imeishia hapo. Kumbe wanawake kwenye swala la kufanya mapenzi wana vitu vingi sana mpaka kufikia hatua ya kulizika. Sasa unakuta mwingine haizingatii hiyo hatua ya kumridhisha mwanamke wake vizuri. Kwa hiyo nalo ni tatizo sana kushindwa kumridhisha mwanamke wako vizuri ama kumkoleza mwanamke wako. Na jambo jingine ambalo wanawake huwa wanawishi sana kukutana nalo kwa wanaume na huwa wanapenda sana ni kukutana na mwanaume ambaye hachoki haraka. Kumekuwa na baadhi ya wanaume wengine wanachoka haraka kwa sababu ya pumzi haba katika swala la kufanya mapenzi. Pumzi haba kwa maana gani? Utakuta mwanaume amefanya goli moja tayari ameshachoka. Yaani kuchoka alikochoka hapo, hata nguvu za kusimama ama kusimamisha tena uume hana hizo nguvu, au hata nguvu zile za kuendelea kuhakikisha mwanamke wake anakojoa kama hajakojoa, hizo nguvu hana. Sasa wanawake ni watu ambao wengi wanapoingia katika swala la kufanya mapenzi huwa wanatoka wakiwa na hamu zao za kufanya mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu anakutana na mwanaume ambaye ni mtu wa kuchoka haraka sana. Utakuta mwingine anaweza akatumia hata dakika 15, dakika 15 tu za kufanya mapenzi, alafu akashindwa kuendelea tena, uume ukalala kabisa, akashindwa hata kuhakikisha anaendelea kumchezea mwanamke wake. Sasa kitu kimoja ambacho baadhi ya watu hawakijui, hisia za mwanamke na mwanaume ni tofauti. Wanaume wengi hisia zao zinaweza zikawa ndani ya dakika 10 ama dakika 15. Sasa mwanamke ni mtu ambaye hisia zake mpaka aanze kuzifikiria na aanze kuzileta karibu ndo apate swala zima la kulizika ama kukojoa. Sasa muda ambao wanaume wengi wanautumia katika swala la kumaliza swala la kufanya mapenzi ndio muda ambao wanawake wengi wanapata hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili ambavyo vimepishana. Yaani ndani ya dakika 15 mwanaume anaweza akafanya mapenzi akalizika na akashindwa kuendelea, ila ndani ya dakika 15 mwanamke ndo mtu ambaye anaanza kupata raha na kusikia sasa shauku ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wanaachwa wakiwa na hisia zao. Mwanamke anaenjoy sana akikutana at least na mwanaume ambaye ana uwezo wa kuperform tendo ndani ya nusu saa. Kwa hiyo kama ni mwanaume ambaye unachoka haraka, jitahidi kufanya mazoezi sana ili uweze kumkuna vizuri mwanamke wako. Au kama ni mwanaume ambaye una shida ya nguvu, hakikisha unaangalia katika hii video kuna daktari ambaye anaelezea changamoto mbalimbali ambazo zinawapata wanaume katika swala la afya. Itakusaidia sana kupata dawa ya kuacha ambayo itakusaidia kumfanya mwanamke wako akalizika na akaenjoy.